Timu Tanzania nzima. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu, mimi ndio mmoja wapo katika wale mashabiki. Nimeshiriki mechi zetu zote za ligi kuu mwanzo mwisho. Nimefarijika na hichi nilichokipata, nimeenjoy yale niliyotarajia ndio haya niliyoyaona. Kagera ukiangalia leo na sio leo, tunapokutana nao mara nyingi Kagera hakujawahi kuwaga na mechi nyepesi. Awali ya yote naendelea sana kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Kagera kama Kagera, wengi wanataka kujiuliza hii Kagera ndio iliyoshuka daraja ndio hii. Nachowaambia Kagera iliyoshuka daraja ndio hii. Kilichowaponza Kagera uchawa. Uchawa ndio uliowasababisha mpaka hapa wanashuka daraja. Na mimi katika timu ambazo nilikuwa nazitakia mabaya, moja hapo ni Kagera Sugar. Kagera kushuka, mimi kwa kweli sio nisiwe mnafiki. Nimefurahi, nimefarijika mno, nimefurahi sana Kagera kwa kweli kwa kushuka daraja.
Kagera uchawa gani ambao umewaponza?
Wakicheza na Simba Sports unaona, wakicheza na baadhi ya timu zingine unaona jinsi wanavyocheza. Habari zilizonifikia leo, kama wangepata sare tu ya mechi ya leo tayari walikuwa na milioni 25. Sare tu walikuwa na milioni 25. Mungu bwana sio Baba Aziza, leo Mungu katusaidia tumepata alama tatu. Milioni 25 washazikosa. Wana Simba tuna enjoy, wana Simba tuna fly.
Kwa Simba mkikutana na Kagera upinzani unakuwa mgumu kweli kweli.
Na sio mara moja, tangu miaka hiyo ya zamani Kagera tukikutana na sisi wanakuwaga shida, inakuwa shida. Kagera sisi washa kutunyima ubingwa hawa, walishupalia hilo swala. Kwa wale wenye kumbukumbu zilikuwa kadi tatu za faki, nafikiri watu kumbukumbu wanazo. Tulikosa ubingwa kwa ajili ya Kagera hawa, ilikuwa tuchukue tunyanyue kwapa, lakini hawa wakalishupalia, viongozi wao wakaja moja kwa moja katika ofisi za chama cha soka wakashupalia, tukakosa sisi ubingwa. Kagera hawa sio mara moja. Tuko na Presida hayati JP Magufuli, mechi zote tumeshinda, ya mwisho tuna hawa wakahangaika wakapata goli wakashangilia, utafikiri kama hao ndo watachukua ubingwa, lakini ubingwa tulichukua sisi Kagera. Kwa mimi Kagera kwa kweli kwa kushuka daraja nimefarijika sana na nimefurahi sana. Na isitoshe leo mwisho wa mwezi ujue tayari nampongeza sana, nisiwe mnafiki bwana mimi. Japo kidogo nitakuwa labda kwa fulani nilikuwa nayo leo tarehe 22, jana mimi tarehe 21, nampongeza Mheshimiwa Waziri wa Fedha Mwigulu Nchemba, katuingizia sisi bwana fedha, cheki tayari zishasainiwa. Kwa hiyo nampongeza kwa kazi aliyofanya na matokeo tuliopata hapa leo, afu shangwe.
Mzalamu, baada ya leo kituo kinachofuata ni dabi ya Kariakoo ambayo mechi itaonyesha taswira ya nani kuwa bingwa msimu huu. Lakini wapo ambao walizungumzia baadhi ya mashabiki wa kusema kwamba huu ndo utakuwa mchezo wao wa mwisho msimu huu wa 2024 2025. Wewe kama Pasi Milioni unasemaje?
Kwanza nashukuru kwa neno la kuniita mimi Mzalamu, kwa vile nimezaliwa hapa mjini kuitwa Mzalamu sawa. Mimi mzee wa mipasi milioni, mipasi mingi mingi. Kama ulivyoona barua yetu ya mwisho imesema mechi yetu ya mwisho tukiwa nyumbani. Baada ya kutoka Lupaso, Benjamin William Mkapa, uwanja wetu wa nyumbani sisi ni Uwapa. Kwa mechi ya tarehe 25 sisi tutakuwa wageni.
Wapo ambao walikuwa wameachwa njia panda waelewi.
Bro, kila mtu na maono yake, kila mtu na mtazamo wake. Kwa mimi ambaye nilopata bahati ya kula mkate wa sia, tayari nilishalielewa. Hii mechi hii ya nyumbani sisi ndio yetu Simba Sports, ya kuipiga promo, ya kuongea kila jambo. Mechi ambayo nyingine sio yetu sisi, unaipiga promo ya nini? Pilipili iko shamba wewe kinakuasha nini? Simba timu yetu imeletwa kwa ajili ya kucheza football. Ndio maana hata logo ya Simba unamuona mnyama anapambania mpira. Timu zingine ukiangalia utakuta kuna picha mwanamke kama anacheza netball, sio anafanya nini, kuna wengine kama anapigana ngumi. Lakini Simba sisi timu yetu imeanzishwa kwa ajili ya football. CAF na FIFA wanaijua Afrika Mashariki na Kati, timu namba moja kwa ajili ya mchezo wa mpira ni Simba Sports. Sisi timu yetu imeanzishwa kwa ajili ya mpira. Mimi nilianza kuupenda mpira, alafu mengine yakafuatia. Huyu unayemwona hapa unanipa huyu hapa unanipa mzungu mmoja huyu. Huyu ni Mao Kigamboni, rais wa Kigamboni. Huyu ni rais. Bwana asante mwana.
Na uliotoa huko shamba tunatibia kidogo.
Bwana. Kwa hiyo wale yote kwa wote nachotaka kuambia wana Simba wenzangu. Kwa mimi hapa kwa mtazamo wangu jinsi ninavyoona na jinsi nilivyosoma lile tangazo letu la mwisho. Tarehe 25 dabi ipo.
Naomba urudie hapa Mzalamu.
Do.
Pasi Milioni.
Kwa vile shemeji yako Mzalamu sio mbaya.
Naomba uliweke sawa hapa kwenye kile ambacho umekizungumzia.
Mwana bano sawa. Na slogan yangu si ubaya ubwela, ubaya ubwela si ndio Kizalamu.
Of course.
Longa miyangu, sina mbuli miyangu. Bana, mimi nachotaka kuambia wana Simba wenzangu, tarehe 25 ya kuambiwa changanya na ya kwako. La kuambiwa hiyo kasema nani?
Changanya na la kwako.
Babu yake na Aziza, Mheshimiwa Jakaya Kikwete, ndio ana slogan hiyo ya kuambiwa changanya na la kwako. Lakini mimi hapa mzee wa mipasi milioni, nikiangalia kwa akili yangu ya haraka haraka na jinsi nilivyokula mkate wa sia na nilivyozaliwa pale Ikulu Ocean Road pale, tausi wengi wengi majirani pale, ukinani unasikia wa wa ukikuakua. Na hiyo na dabi tarehe 25 tunakwenda kuicheza wana Simba, kwa sababu kikosi cha kucheza dabi 25 tunacho. Watani hawezi kuchukua kombe vivi wakati hawajamkaba Mpanzu.